Okay, mtazamaji wa Bantu TV, mambo yanazidi kuwa moto ndani ya Cliff. Nimekwambia niko hapa leo, takutana na watu tofauti tofauti kupiga nao story. This time around niko na mwanadada Doki. Doki, mambo vipi?
Good, good.
By the way, you look so wow.
Oh, thank you very much.
Umejivalisha mwenyewe sio?
Yes, of course.
Doki, umekuwa ukifanya vitu vingi zaidi, naomba tuzungumzie your music. Juzi kati umetoka kuachia ngoma inaitwa Kibabe.
Okay.
Tutegemea another project au Na project ile kama vile haijatembea sana.
Of course.
I think kwa nini?
Haijatembea sana eh? Yeah, nimeacha kinyonge sana. Sitaki kuwa mnafiki. Nimeacha kinyonge sana. Sijaweka nguvu sana hivyo.
Umeweka nguvu kwenye mambo mengine.
No, it's not. I've got no power. Kwa hiyo iache ende hivyo kinyonge tu.
Basi sawa.
Saidia.
Basi sawa, let's talk about Bongo Movies.
Yeah.
Doki tulimfahamu pia kupitia Bongo Movies, lakini this time Bongo Movies imepotea. Do you think Swahili Flix inaweza ikarudisha Bongo Movie katika hadhi yake ile ya zamani?
Ah! Hiyo swali jo. Maybe, but I'm not sure.
You know, sure.
Yeah, I'm not sure, but maybe kama watakuwa wana lengo zuri na kama pia vile, kwa sababu wanaweza wakawa wao wamekuja wana lengo zuri, lakini nyie mlioletewa hili jambo mmelipokeaje au mnalifanyaje kazi? 'Cause kama endapo tutarudia makosa yale yale, I don't think so kama tuta reach pale ambapo watu wanatarajia au tunatarajia au tuna ndoto za
Na kama Doki angepewa nafasi ya kuwa kiongozi katika tasnia ya burudani kwa ujumla, ni nini ambacho ungepunguza, nini ambacho ungeongeza kwa maoni yako?
what?
Like hapa Tanzania sasa viongozi wa nchi waseme okay, Doki nao wewe ni kiongozi labda wa BASATA. At this angle, unadhani kwa wasanii ni nini ambacho ungewashauri wakipunguza wewe kama kiongozi ama wakiacha?
Ni washauri tu kwamba kwanza wakuwe wabunifu and waamini sana talanta yao na waweke nguvu sana kutokana na uwezo wao. But I think maybe kick au kwa babu au ku use their body, kutumia mwili inaweza kukufikisha pale. No, yani ningejifanya wajiamini wao kama wao na talanta yao, ningewapa hiyo elimu ili waweze kufika mbele, na pia vile vile wao wabunifu, wasio watu ambao wapenda kiki, na wakishafanya jambo lao, si umeelewa? Wakishapata jambo lao, wakipata ile faida, wajue kuinvest na kujiendeleza zaidi, sio kwa ajili ya show off. Unajua mtu anaweza kujikuta anafanya kazi anaingiza milioni, let's say faida ya milioni 3 au milioni 2, anavaa milioni 1,800,000, ana spend kwa ajili tu ya kuvaa, kwa ajili ya starehe, ya kula bata, kushow off. No, no, no. At the end of the day ana save maybe 200,000. At the end of the day anakuwa hana kitu, anazeeka maskini au anakufa masikini. Hicho cha kwanza. Na pili, ningejitahidi sana kuwasimamia ili waweze kupambana, na pia vile labda kuwasimamia ili waweze kunini katika haki zao. Napozungumza hivyo kwenye haki ya wasanii katika malipo yao ambayo yanaendana kutokana na kazi yao. Si umenielewa?
Hapa nimekuelewa vizuri. Chengine ama mwisho hapo?
Umenielewa vizuri eh? Mwisho kupendana na kushirikiana, kuongeza juhudi na kumwamini Mungu tu.
Swali langu la kizushi, tuko na wasanii wengi sana. Msanii gani ambaye unahisi kama tasnia ya uigizaji haimfai kabisa?
No, siwezi sema.
Uone kama kuna ambao wanaharibu hii tasnia, unaona kama huyu hapana, huyu tasnia hii haimfai.
Bahrain wache waharibu tu, lakini siwezi, yani siwezi kumjaji mtu. Siwezi mjaji mtu kwamba eti hawezi anani.
Yaani
Lo, watu walimjaji Diamond kwamba Diamond hawezi. Alipotoka songi kake kale. Alikuwa akijakata kwenye kampeni, tulikuwa tuna yaani watu walikuwa wanamzungumzia na wanamdharau wapate hata nafasi ya kufanya performance. Na watu walimtabiria mambo mob, lakini leo hii
yuko juu. By the way, swali la kizushi hapo hapo ulipomgusa Diamond. Diamond and Alikiba, who the best to you?
kila mtu ana ubest kwangu. Naweza nikampenda huyu maybe kwa ajili ya uimbaji wake, naweza nikampenda huyu kwa ajili ya entertainment yake. Naweza nikampenda Kiba kwa ajili ya uimbaji wake. Naweza nikampenda Diamond kwa ajili ya kuni entertain performance kwenye stage. So wote tu kwangu mimi ni sawa.
Last thing
Hiyo vita sitaki.
Okay, sawa, tuachane na hiyo. Last thing, tutegemee which new project from Doki this time around?
Okay, there is a new project, Mauno ya Uzazi.
It's a movie all.
No, it's not the movie, it's a movie, it's a music. Singeli hiyo.
Doki umeingia kwenye singeli.
I guess hiyo Mauno ya Uzazi and Piga Block.
Piga bro au block?
Yeah. Hivyo hivyo.
Piga bro.
Hivyo hivyo piga block.
Watu wamekuwa wakilalamika like Doki is mbabe mbabe hivi na vitu kama hizo. Don't you see like it's a bad thing as you when you girl?
Hata kama ni girl, sasa girl gani anatakiwa uwe nini nini? Hapana, inategemea ni kumbabe katika masuala gani. Si umeelewa?
Yeah.
Ukiniambia nivae aiba ya kike as kama mwanamke nikiwa kwa room, nikiwa kwa bed, nitakuwa mwanamke. Lakini eti kama niko kwa street niko na mambo zangu, mishemishe zangu, naleta ngendembwe. But then na mimi nakuvalia ngendembwe. Au vile mwanamume, wale wanaume ambao wanaweza babe wanapenda kuwacheza chezea sana wanawake. Ukileta ubabe na mimi nakufanyia ubabe. Sipendi kukuwa mnyonge kwa ajili ya chali mimi na hivyo.
Asikunyanyase.
Yeah, but then it was hivyo kitambo sana hiyo mambo ya kunyanyasana, eti mwanamume anakunyanyasa, eti mwanamke unanyenyekea, unanyenyekea. No, nitanyenyekea kwenye right things. As a kama a man, mimi a woman, nitakunyenyekea, lakini there is another place, man. If you want to beat me, I'll beat you back.
So itakuwa ni ugomvi.
Oh yeah, of course.
Thank you very much, Doki.
You're welcome, my dear.